Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameeleza Mahakama Kuu kuwa hatua ya Mahakama Kisutu kukataa kuorodhesha mashahidi wake imemnyima haki na sasa hana mahali anakoweza kuipata isipokuwa kwa huruma ya mahakama. Ametoa madai hayo jana wakati akihitimisha majibu yake ya hoja za Jamhuri kuhusiana na pingamizi lake dhidi ya kesi yake ya uhaini, ambapo pamoja na mambo mengine ameomba mahakama imwachie huru. Amedai kuwa chini ya kifungu cha 264 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai marejeo mwaka 2023, mshtakiwa ana haki ya kutamka majina na anwani ya mashahidi wake wakati wa mwenendo wa kabidhi, lakini mahakama hakimu mkazi Kisutu iliyoshughulikia mwenendo wa awali ilikataa kuorodhesha mashahidi hao. Mahakama baada ya kusikiliza hoja hizo imeahirisha kesi hiyo mpaka Septemba 15.